Upande wa familia, yani naweza kusema ni machungu sana.
Na kwenyewe ndo alionitoaga hela kidogo.
Ni kweli tatizo hilo lipo.
Kama mi familia yangu kaka, yani mimi ndo baba wa familia.
Unakuta kiwanda kimoja labda kinachukua watu watano na uhitaji ni mkubwa.
Inauma kaka yangu, yani inauma sana.
Maisha yangu mazingaombwe ya maajabu sana. Oh mama oh, oh.
Taarifa juu ya umaskini na maendeleo ya watu ya mwaka 2011 iliyotolewa na Mkukuta inasema kuwa kiasi cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 ni asilimia 13.4. Ukosefu wa ajira upo juu kwa wanawake vijana asilimia 14.3 kuliko kwa vijana wanaume wenye umri huo huo ambao ni asilimia 12.3.
Mpaka leo kuja kufikia hapa umri wangu wa miaka 21 kwa uwezo wa Mungu tu. Mimi ni kijana niliozaliwa Butimba. Kama unavyojua, naamka asubuhi, unaenda kutafuta mishemishe. Na sisi tumeshafuatia sana kazi viwandani, tunaandika barua, unaenda kuomba kazi, unaambiwa bana lete barua. Unaenda kupeleka barua, unaambiwa kama tutakuita. Kila siku ukienda unaambiwa andika barua hivyo hivyo.
Naam, ungana nami katika makala hii inayoangazia juu ya swala zima la changamoto za upatikanaji wa ajira katika sekta ya viwanda hapa jijini Mwanza. Ikiwa kila uchwao, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisisitiza na haswa kulifanya kama wimbo katika masikio ya Watanzania, si jingine ni Tanzania ya viwanda, akiamini ya kuwa ni moja kati ya sekta muhimu inayochangia uchumi wa taifa na ukuaji wa maendeleo ya taifa. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi JeromeRobert. Kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya mwaka 2012, asilimia 77 ya watu wa Tanzania wana umri ulio chini ya miaka 35 na asilimia 19 wana umri kati ya miaka 15 hadi 24, ikiwa na maana kuwa wote ni vijana. Huku Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika orodha ya viwanda ya Disemba 2015 imebainisha kuwa Tanzania bara ina viwanda 5776. Lakini kijana Kaitila Benjamin bado anaona si haki kutokupata ajira katika viwanda hivyo, ikiwa ni mmoja kati ya watu waliofanikisha ujenzi wa viwanda hivyo.
Mwisho wa siku kiwanda kipya hakina hata wafanyakazi, unakuja kushangaa wafanyakazi wamekuja wengine kutoka mkoa tofauti kabisa, wakati nyinyi vijana wakazi wa huu mtaa na kipindi kiwanda kinajengwa mmeshirikiana hata katika vibarua kujenga na wamewaahidi watawapa kazi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, utakuja kusikia labda huyu kamleta ndugu yake, ndugu yake, afu kifuatia kiundani zaidi nasikia wanakuwa kama vile yani ndugu, yani kama vile watu wanatoa wengine hela, unaambia bana ukaingilia hela, kaingilia hela. Sasa wengine hela hatuna, na ndio tunakaa ajira zenyewe tuenda kuomba kazi ndio hivyo, naambia baba mpaka na vyeti, wengine hata kwenye kusoma kufikia kuchukua vyeti baadhi hatujafika huko.
Napata kuteta na Hussein ambaye ni kijana wa mtaa wa Buhari, anadadafua kiunagaubaga kilichowahi kumkumba yeye pindi anatafuta ajira katika viwanda zaidi ya vitatu hapa jijini Mwanza.
Tukishafika pale wanatuambia bwana, mpaka utoe hongo ndo ufanyaje, ndo uingie hata kwenye hiyo kampuni hiyo kazi.
Ni kama kampuni ngapi ushawahi kwenda labda kuomba kazi wakakuomba kidogo wanasema?
Kampuni ya kwanza hapa hivi kuna kampuni moja hapa inayotengeneza hapa hivi kwa hapa na nini hapo. Na kuna kampuni ya pili ambayo kuna hii kampuni iliyofunguliwa hii juzi, na kwenyewe ndo alionitoaga hela kidogo. Sasa nakuta kwamba afu ilivyonitoa hiyo hela mpaka leo sijaona hata manufaa yake.
Mwenyekiti wa mtaa wa Buhari Bwana Faustin Tonja ananifanya niamini ya kuwa lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
Naona vijana wengine wanaingia kwa jitihada zao, wanatoa hela, wanaingia. Nimesikia taarifa, sijai kuona, nimesikia taarifa kwamba wanahonga mpaka milioni 1 mtu anapata kazi. Kwa hiyo hiyo imetupa wakati mgumu sana. Unajua, unapomshawishi mwajiri kuchukua hela na akaichukua, kwa hiyo atakana ingiza watu kulingana na jinsi ambavyo wanamhonga.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mnamo mwaka 1977 katika sheria ya mwaka 1984 Ya haki ya kufanya kazi nambari 15 ibara ya 622 kifungu cha kwanza na cha pili vinaeleza dhahiri kuwa kila mtu anastahili na anayo haki ya kufanya kazi, jambo ambalo linamfanya Kaitila azidi kububujikwa na maneno. Sasa wewe kama kijana, swala hili limekuathiri vipi katika maisha yako mpaka sasa hivi?
Bana, swala hili naweza kusema halijaniathiri mimi tu, pia hata vijana wenzangu. Kuna wengine yani wameshakuwa kama vile, yani brother, naweza kusema yani ni kitu ambacho kinauma sana. Kuna vijana mpaka tunashinda njaa hapa yani. Bana, ndugu yangu, upande wa familia yani naweza kusema ni machungu sana kwa kitu yani unajua bana, sisi wengine kwa familia zetu ziko chini sana kikipato yani. Kama mimi familia yangu kaka, yani mimi ndo baba wa familia, mimi ndo naweza kusema mimi ndo kila kitu kwenye familia, na sina kazi, na kazi na nguvu ninayo, na naweza kufanya kazi yoyote, ila kasoro kuiba tu, kukaba, kufanya uhalifu. Lakini kazi za kawaida za halali naweza nikafanya, sibaguagi kazi. Umeona?
Vijana wakiwa nguvu kazi na wajenzi wa taifa la leo na kesho, huku ikitajwa ya kwamba vijana wasio na ajira huwa wanashawishwa kujiunga na makundi kadha wa kadha ya uhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya, wakidhani ya kuwa watanufaika na kuzifurahisha nafsi zao, kama wanavyobainisha vijana hawa kutoka mtaa wa Buhari, kata ya Butimba, wilaya Nyamagana, jijini Mwanza.
Kwa wale ambao wapo juu kwenye makampuni, viongozi wengine wa chini, na si watu angalie vijana, si tupate kazi, sio paka nitoe kidogo. Bora kama natoa kidogo, nipatie kwanza kazi, nikishalipwa nikupatie. Kwa kweli mimi kutokana na jinsi ninavyoona wenzangu wananyanyaswa wakienda, sina tahamu ya kwenda. Bora nikaganga mimi kivyangu tu mtaani.
Kwa hiyo tuko tunaomba mheshimiwa kwa hilo atuangalizie, maana sisi vijana tunakandamizwa sana. Maana tunakuta kwamba tunajiingiza kwenye masuala maovu ambayo hayapo.
Moja kati ya malengo ya maendeleo endelevu yani SDGs ya Umoja wa Mataifa kufikia mwaka 2030 linasema litahakikisha ya kuwa vijana wanaondokana na umaskini, kama anavyoendelea kunieleza Kaitila Benjamin.
Hata kwa kauli yake bana, tufanye kazi, na kweli Watanzania tuna nguvu, tunafanya kazi, yeye mwenyewe anajua. Ila sasa tunakuwa tunabaguana, mabosi kama wanavyotubagua sisi. Hebu jiulize brother, sisi tunategemea kipato kutoka kwa tajiri. Tajiri anapotoa ajira, na nyinyi maskini watu wa chini mnaenda mnafanya ile kazi, mnapata angalau hata kaela kakula kidogo, unafurahia hata kidogo, hata nchi yako unaiona, bana kweli, kwa sababu tunasema nchi yetu ni ya amani. Amani unakuwa nayo, lakini sasa kama ndio tunabaguana hivi, kakaangu, hebu niambie tutafika wapi? Mtu anakubagua bado kesho naamkia selo, umeona kosa ulijua na ambaye utalijua mbele ya safari. Inauma kakaangu, yani nauma sana.
Naenda tafuta riziki niwatunze baba na mama, zikiunga na haba na haba ndo kilo inatosha. Chunga miguu.
Jambo hili linanifanya nimtafute mmoja kati ya viongozi katika moja kati ya viwanda hapa jijini Mwanza ambaye hakupenda kutambulika kwa majina yake. Anapata kunijuza ukweli wa madai haya hasa kwa wakazi wa kata ya Butimba na Iseni.
99% wafanyakazi wengi humu Butimba Iseni, yaani kanda hii Butimba Iseni ni wachache sana tofauti. Labda Butimba Iseni na Mkuyuni hapa ni eneo ambalo limezunguka, ndio wengi. Hata nikianza kukusimamishia hapa watu wa Butimba kwamba watu wanaoishi Butimba wasimame hapa, unaweza kukataa. Ila unajua inakuwaga hivi, mnaweza mkaenda 100, msifikirie kwamba wote 100 mtaingia. Katika 100 mnaweza mkaingia 10. Nashukuru Mungu kutokana na ajira zenyewe jinsi zilivyo. Sidhani kwamba kuna kiwanda kinaweza kikatengenezwa labda Igogo, wataingia watu tu wa Igogo wote. Kwa hiyo watu wengine sehemu ambao hamna viwanda hawawezi kupata ajira, ni lazima. Ila asilimia kubwa ya wafanyakazi wote wa Butimba, yaani kiwanda ndio kimebeba watu hao.
Narejea kwa mwenyekiti wa mtaa wa Buhari Bwana Agustino Ntonja, naye anapata kudadafua zaidi jambo hili, huku akiendelea kuwasihi vijana na wakazi wa Buhari kuona na kuzichangamkia fursa zingine ili kuhakikisha mkono unaenda kinywani.
Kweli tatizo hilo lipo, Na viwanda tunavyo, lakini kiukweli viwanda vyenyewe sio kama vichukui watu. Kuna vijana wa mtaa huu ambao wanafanya kazi humo, lakini pia wapo vijana kutoka kata ya Butimba kwa ujumla wako wanafanya kazi. Lakini tu kwa kifupi, viwanda hivyo havichukui watu wengi. Unakuta kiwanda kimoja labda kinachukua watu watano na uhitaji ni mkubwa. Tunao vijana wengi sana ambao wanahitaji ajira, vijana zaidi ya 6,000 ambao wanahitaji ajira, na viwanda vinashindwa kukidhi mahitaji ya watu hao wote. Kwa mfano hapa tunavyo viwanda kama 6 hivi, na ukiviangalia kama viwanda 6 vina uwezo kuchukua tufanye watu 60. Kwa hiyo bado havitoshelezi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vijana tulikuwa tunawashauri ingefanya badala ya kuangalia tu kwenye viwanda hivyo vya dhahabu. Kuna mambo mengine tunaweza kutumia changamoto zilizopo kuwa fursa.
Wahenga walisema limezwalo hupoa na kikunguzacho mkono ndicho kitamu katika kinywa.
Najipa matumaini nitafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote. Ila mbona kwangu sasambu sasambu, sipati usiku si mchana, ama kitabu cha riziki yangu tayari kimechanwa.
Sheria ya haki ya kupata ujira wa haki ya mwaka 1984 nambari 15 ibara ya 62 kifungu cha kwanza kinasema kuwa kila mtu bila ya kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanayoifanya.
Mvua kali bila mwavuli mkononi, unakata tamaa, unajaribu kunywa sumu, roho inakataa, unamwangalia mtoto hana tabasamu. Nyanyuka, songa mbele, sote kesho tuifahamu.
Ni mwimbaji Kala Jeremiah akiwasihi na kuwahimiza vijana kuendelea kupambana. Naam, katika makala hii inayoangazia juu ya swala la changamoto la upatikanaji wa ajira katika sekta ya viwanda jijini Mwanza, mwandaaji na msimulizi wako ni mimi JeromeRobert. Hadi wakati mwingine.
Oh, oh, yeah. Watch away, watch away, watch away, watch away, watch away, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa,